Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and MBC. Leo hii tuko tena ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata. Kumbuka ni siku ya pili kama ambavyo nimekujua toka jana kwamba tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 5, na leo ni siku ya pili na tupo kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ambayo yanashirikisha walimu wakuu mbalimbali wa shule tofauti tofauti ambazo ziko hapa ndani ya halmashauri ya wilaya Handeni, ambao wanakwenda kujengea uwezo kuhusiana na swala zima la uongozi wa ufundishaji na ujifunzaji katika masuala mazima ya JzK. Na mafunzo haya yanadhaminiwa na mradi mkubwa, mradi wa shule bora.
Tuna maputo hapa ambayo tunataka tufanye kazi moja, yawe juu muda wote, yasidondoke. Yaani tumeshazima feni ili tusije tukasingizia feni. Zima na hiyo huko. Zima na hiyo. Umezima? Haya. Kwa hiyo ile nalirusha, nataka niende na kidole nihakikishe kwamba linakuwa juu muda wote. Kwa hiyo yote yawe juu muda wote. Yote haya. Haya, sasa leta tu. Kwa hiyo sasa nimepungua, sio shida. Sasa tuwape. Haya.
Na kidole usitumie mkono, kidole kidogo. Wewe unarusha juu na zuia ya
Mpe na huyu. Nyingine tutawarushia tu, tutatembea nayo yote. Haya. Haya, na hili linarushwa, kwa hiyo mtatembea nalo. Hilo hapo.
Lisidondoke hilo.
Likidondoka wewe tulia.
Juma, tumia vidole bwana. Mbona mikono?
Endelea, endelea, endelea. Endelea. Hili likisha dondoka unaliweka chini.
Hapo tunazingatia nini malengo eh? Moja imeshindikana.
Yule anatumia ngumi muda mwingine hatumii kidole yule. Kidole kinyoke. Yaani kinyoke kidole. Usitumie mkono hivi.
Mageda anapiga ukucha.
Ukitumia mkono umeharibu mchezo.
Mageda anapiga kwenye ukucha. Analivuta.
Hamtaniambia ni nani ambaye
amezingatia taratibu za mchezo.
Eh.
Ah.
Twende. Twende.
Mageda safi.
Washiriki tazameni, anayetumia mikono mseme ili aondoke kwenye mchezo.
Wako vizuri hao.
Wote wako vizuri eh? Haya. Lishike hilo puto lako. Liangalie limeandikwa nini? Limeandikwa nini? Msome.
Dhima.
Limeandikwa nini?
Dhima.
Ehe, wewe? Ehe. Limeandikwa nini? Dira. Yaliyodondoka?
Hayana dira. Dira misingi ya maadili.
Misingi ya maadili.
Na hii dira.
Sasa ngoja turejee hapa. Mmeona walivyokuwa wanahangaika kutetea yasianguke chini. Huyu alikuwa anahangaika sana dhima zisidondoke chini. Huyu alikuwa anahangaika sana dira zisianguke. Muda fulani naye anataka kuanguka, lakini anaenda nayo. Lakini huyu misingi ya maadili anaenda anashuka nayo, anapanda nayo. Sasa ni kwamba nyie, yuko wapi yule ni huyu amedondosha. Nini ambacho umedondosha? Uliacha chini hii. Hivi vitu inabidi viende vyote vitatu kwa pamoja, na kwa namna yoyote ile usiruhusu hata kimoja kikaanguka chini. Kikianguka chini kimoja, ina maana tayari umeharibu. Tuchukulie kwenye ufundishaji na ujifunzaji. Wewe Shindwa kusimamia dira yako inavyotaka kwenda. Unataka kutengeneza wanafunzi ambao baadaye watakuwa mahiri katika nyanja fulani. Dhima ndio inayoonyesha njia, namna na jinsi utakavyofanya ili kufikia ile dira. Kwa hiyo hii dhima ikidondoka chini, ina maana dira hutaifikia. Lakini misingi ya maadili hiyo ndio inayoweka kanuni za msingi za kukusababisha utembee vizuri, uweze kuitengeneza dhima na nini na dira. Tuchukulie kuwahi shuleni, walimu hawawahi. Tuchukulie misingi ya uadilifu, hakuna uadilifu. Tuchukulie uwazi, haupo. Kwa hiyo kama ni matumizi ya capitation hayapo wazi, tayari msingi mmoja huo unafanyeje? Unadondoka tayari, unavunja. Lakini tunapoangalia uwajibikaji, kama shuleni hakuna uwajibikaji, ina maana kufikia malengo ya kupata wanafunzi walio bora, wanaofanya vizuri, wabunifu, wenye stadi, hatutapata kwa sababu uwajibikaji hakuna. Kwa hiyo hivi vitu lazima vyote viende kwa wakati mmoja. Ni vitatu, lakini vyote vitembee kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunasisitizwa sana sisi kama walimu wakuu tuhakikishe kwamba katika shule zetu dira, dhima na misingi ya maadili vyote tuvishikilie kwa pamoja. Kwa namna yoyote ile, tusio na visingizio, tuhakikishe tunavishikilia na tunatembea navyo kwa pamoja. Naombeni mjue,